Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, weza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa kutufikisha masaa haya. Muda huu tena tunaanza somo lingine asubuhi ya leo, na ninakusihi ya kwamba ukaufanya unabii huu uwe mwepesi kuuelewa kama vile maji, ili hata mtoto mdogo aliyejihudhurisha pamoja nasi apate kuuelewa. Kafungue macho yetu na fahamu zetu, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Somo la asubuhi ya leo nimelipatia kichwa kinachosema kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Sema kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Tuliangalia kwamba habari ya jeraha la mauti inahusu mamlaka ya Rumi kupoteza vitu vikubwa viwili. Tulisema cha kwanza ni nini? Mamlaka na ushawishi wake wa kisiasa, na cha pili jeraha la mauti lilipiga Rumi katika nini? Kupoteza ushawishi wake wa kidini, her moral authority. Na hivyo katika Daniel sura ya 11 kuanzia fungu la 40 inatuelezea struggle ya Rumi kuregain vitu hivyo viwili, na tumeangalia kwa sehemu. Ellen White, nawakumbusha nukuu hii katika review, katika manuscript release volume ya 13 au kurasa ule wa 394, paragrafu ya kwanza na nitasoma na ya pili. Anasema unabii wa Danieli katika sura ya 11 unakaribia sana utimilifu wake. Hivi kwa sisi tunaoishi kizazi hiki na kwa yale ambayo tumeanza kujifunza, ikiwa Ellen White angeandika leo, angeandikaje? Angeandika unakaribia sana utimilifu wake ama umeanza kutimia utimilifu wake? Umeanza na of course unaendelea, unaendea wapi? Mwishoni kutimilika. Sehemu kubwa ya historia iliyofanyika katika kutimiza unabii huu itajirudia. Matukio yanayofanana na yale yaliyoelezwa katika maeneo haya yatatokea. Tunaona ushahidi kuwa shetani anadhibiti kwa kasi akili za wanadamu ambao hawana hofu ya Mungu mbele yao. Hebu wote tusome na kuelewa unabii wa kitabu hiki, maana sasa tunaingia katika kipindi cha dhahama kilichofanya nini? Kilichonenwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuuelewa unabii wa kitabu cha Daniel sura ya 11. Na hivyo tuliona wakati wa mwisho unaanza mwaka 1798, na tuliona mfalme wa kusini atashindana na mfalme wa kaskazini. Nguvu hii ya ukana Mungu iliyowakilishwa na vuguvugu iliyotokea kule Ufaransa, vuguvugu la Napoleon Bonaparte, ambapo lilizaa sera mbalimbali za kikana Mungu, wa socialisti, wa komunisti, kina nazism, fascism, zote hizo. Na kuna point moja nilikuwa sijakueleza, ngoja nikueleze. Shetani anatumia mbinu inayoitwa order out of chaos. Anatengeneza vurugu, anatengeneza vurugu. Akishatengeneza vurugu, watu wakiwa katika hali ya kutokuelewa, ana provide solution. Kwa hiyo unakuta mfalme wa kusini hafanyi kazi ya Mungu, ni nguvu hiyo ya Ibilisi. Mfalme wa kaskazini naye sio mtu wa Mungu, ni nguvu hiyo ya nini? Lakini wana crash, na tunaonyesha picha wakiwa wanafanya nini? Sasa shetani anapigana na shetani mwenyewe? Hapana. Shetani ana akili sana. Baada ya miaka 1260 ya utawala wa kanisa duniani, watu waliona ya kwamba hawawezi tena kuvumilia hilo kwa sababu ya mateso yaliyokuja yaliyoambatana na utawala wa aina hiyo. Na hivyo utawala ule usingeweza kuwa na ushawishi tena. Na hivyo shetani akabadili mbinu, akauondoa utawala wa aina hiyo, akaleta opposite ambao wao ndo hawataji hata jina la Mungu kabisa. Akamuinua mfalme wa kusini na dhana hizo za ukana Mungu. Hizo zana nazo zikaitesa Dunia kwa kipindi chake. Mamilioni waliuawa. Unakumbuka wakati wa Hitler aliua Wayahudi milioni 6. Mamilioni ya watu wakauawa kama matokeo ya vita nyingi, na ataendelea kufanya hivyo kwa kutumia zana hizi za ukana Mungu, ikiwemo liberalism na zana zingine mbalimbali, kuonyesha dunia ya kwamba zana hizi za ukana Mungu hazifai kuongoza dunia, ili dunia iwe tayari tena kupokea mamlaka ya Rumi kama mamlaka ya kimungu. Wangapi wananielewa? Yaani hivi, ngoja nikupe mfano mrahisi. Nikupe mfano wa Marekani. Marekani wakati wa Obama, Obama yeye ni democratic chama chao, sera zao ni sera za kiliberalism, yani watu ambao unaishi vile unavyotaka, hatutaki kukontroliwa na sheria kutoka sehemu fulani. Ndio maana wakati wa Obama mambo ya ndoa za jinsia moja yalipitishwa rasmi na mambo mengi kusoma maombi yalikuwa zamani yanafanyika katika vyumba vya mahakama, mambo hayo yote yakaondolewa. Ukristo ukamegwa kutoka katika mizizi ya Marekani wakati wa Obama, na ukamegwa kiasi cha kwamba Marekani kama ilikuwa inataka kubadilika kuwa taifa la kipagani. Kwa Ibilisi akavuta Marekani kuelekea upande mmoja, upande mrefu, muda mrefu, ili awaandae watu wachoke hayo mambo, ili atakapoyachoka hayo mambo a provide solution ambayo wataikubali. Na ndio maana 2016 sio kwamba Trump alishinda kwa sababu alikuwa anavutia sana kuliko Hillary Clinton, kwa sababu Clinton alishinda popular vote, ila kwa sababu watu walikuwa wamechoka upagani ulioendelea kwa miaka 8 na wakataka kulipiza kisasi. Kwa ndio mchezo wa Ibilisi, anatengeneza order out of chaos. Kwa hiyo mfalme wa kusini akaibuka, akashindana naye, tukaangalia baadaye tukaona naye akashambuliwa, akaharibiwa kabisa mfalme wa kusini, na tukaona baada ya hapo targeti ya mfalme wa kaskazini baada ya kuangusha nguvu hii ya kikana Mungu, target yake ikawa nchi ya uzuri ambayo ni nini? Ni Marekani, ambayo akaingia na kuanza kufanya mapinduzi. Nisikilize vizuri, mapinduzi bado hayajakamilika katika nchi ya uzuri. Nimesema nini? Mapinduzi yatakamilika wakati ambapo Marekani itafanya sanamu ya nani? Ya mnyama. Yaani itabadilika kutoka kuwa taifa lililotenga serikali na dini mpaka kuwa taifa linalo embrace serikali iendeshwe na nini? Na dini. Hapo ndipo mapinduzi yatakapokamilika. Na Biblia inatuambia sasa jana tukaangalia kipengele kilichofuatia na nchi nyingi zikapinduliwa, lakini tukaangalia hiyo nchi nyingi katika muktadha wa kitaasisi, muktadha wa kitaasisi. Kwa tukaona namna ambavyo taasisi za Kiprotestanti zilivyopinduliwa kugeuzwa kutoka kuwa na matengenezo mpaka watu walioacha matengenezo. Sasa leo tutaendelea kutoka hapo kuona nchi nyingi zinazopinduliwa kwa maana ya kinchi, lakini pia tutaangalia, kwa sababu kama unaangalia vizuri hili fungu utaona matukio yamepangwa kwa mtiririko. Anaingia kwanza nchi ya uzuri, nchi nyingi zinapinduliwa, halafu ataunyoosha mkono wake juu ya Edomu, Moabu na wakuu wa Amoni, lakini watafanya nini? Wataokolewa. Imeandikwa kwa sequence. Kwa hiyo akishaingia katika nchi ya uzuri, wakati huo nchi zingine nyingi zitaendelea kupinduliwa. Zikishapinduliwa kufikia hatua fulani nzuri nitakayowaeleza, ndipo atautumia mkono wake. Leo nitadefine huu mkono atakaoutumia ili kuendelea kukonka ulimwengu. Sasa jana tuliishia hapo kwamba nchi nyingi zilipinduliwa kwa maana ya taasisi. Sasa leo nataka tuendelee hapo, nchi nyingi zilipinduliwa kwa maana ya nchi zilizoendelea kupinduliwa kwa maana ya kivita, kisiasa. Halafu baadaye nitakuonyesha baada ya kufikia hatua fulani mkono wake utaanza kufanya kazi. Sasa tuliona majemedali, huyu jemedali wa Marekani Lafayette ambaye alikuwa jemedali wakati wa vita vile vya kimapinduzi vya Marekani, Alishawahi kusema ya kwamba majesuiti ndio wameanzisha vita nyingi kule Ulaya, na vita hivyo ni vita vya kimapinduzi, kuzipindua serikali zilizokuwa na mlongo wa Kiprotestanti kuwa serikali zenye mlongo ama sera za Kirumi. Nikawaonyesha hata Hitler mwenyewe kutokana na kitabu kile cha Behind Dictators, ninamnukuu mwandishi akisema Hitler mwenyewe alikubali kuwa alisaidiwa na mbinu za Jesuit wapinga matengenezo katika kusukuma mipango ya vita, na tumeshuhudia misaada ya waziwazi ya Ukatoliki ikitokea kwa Nazism na fascism. Kwa hiyo hata vita hizi zilizokuwa zikiendelea, vita za kwanza za dunia, vita za pili za dunia, zote nyuma yake kulikuwa na mkono wa Rumi, mkono wa Rumi ili kufanikisha kupindua nchi zote ambazo sera zake zilikuwa si za Rumi, ili nchi zilizokuwa na sera zisizokubaliana na Rumi kuzipindua zikubaliane na Rumi. Na nikawasomea nukuu hii ya ndugu F. Paul Pearson katika kitabu chake ukurasa ule wa 63, anasema sehemu ya mwisho, kwa kweli Papa amehusika au kuchochea vita vingi vya Ulaya kama si vyote kwa karne nyingi. Hayo ndiyo mapinduzi aliyokuwa akiyaona Danieli ambayo yangekuwa yakiendelea wakati Rumi ikipona jeraha la mauti. Ninakupendekezea kitabu hiki kinaitwa Vatican Assassins, Wounded in the House of My Friends, kilichoandikwa na Eric John Pelf. Kitabu hiki kinaeleza vita karibu zote zinazoendelea duniani, nyuma yake kuna mkono wa majesuiti, na ajenda kubwa ni kupindua serikali, kupindua taasisi zilizo na sera kinyume na Vatican, kuzigeuza ziwe na sera zenye mlengo wa Rumi. Hivi karibuni katika kipindi chetu hiki Our Lifetime mwaka 2010 ilitokea kitu kilichoitwa Arab Awakening. Nchi zote za Kiarabu, vita, maandamano, civil unrest iliendelea, zikapinduliwa kutoka katika mfumo wao ambao zamani walikuwa wakiutumia, mfumo wa sheria, mfumo wa kuongozwa labda kwa sheria za Kiislamu tu, na nyingi zikapinduliwa kiasi cha kwamba zikaachia mifumo yao na kuingia katika mifumo ya demokrasi, na nchi zingine mpaka leo bado hazijarecover kutoka katika hayo mapinduzi, ikiwemo nchi ya Libya, bado chaos inaendelea. Wakati Libya ilikuwa nchi ya amani chini ya kiongozi wake Muammar Gaddafi, lakini baada ya mapinduzi hayo nchi ile ikakosa uelekeo. Kipindi hicho cha 2010 nchi zote za Kiarabu zilikabiliana na changamoto hiyo, changamoto ambayo kwa nchi nyingi ilibadilisha mtizamo wake kutoka kuwa katika siasa za msimamo mkali wa kidini mpaka kuwa msimamo wa kawaida. Mwaka 2017 BBC wanaripoti Papa Francis aomba msamaha kwa mauaji ya Rwanda. Wangapi walikuwa hai wakati wa mauaji ya Rwanda? Genocide. Okay, tunao watu wachache. Yalikuwa ni mauaji ya kina nani? Kina nani ndio walikuwa wahanga, waliuawa? Nyie mmesema Wahutu na Watusi. Hao ndio walikuwa wanapigana. Sasa nani aliyeuawa sana? Watusi. Watusi wengi walikuwa dhehebu gani? Waadventista wa Sabato. Na taifa hili la Rwanda lilikuwa population yake almost wananchi wote, karibu wote walikuwa dhehebu gani? Dhehebu gani? Wa Sabato. Ukaandaliwa mpango mkakati wa kuchochea makabila haya mawili itengeneze vita ya kikabila ilionekana kwa nje, lakini kwa ndani nyuma yake ilikuwa vita ya kuangamiza hawa wa Protestant. Na kwa nini kanisa la Rumi linaomba msamaha? Kwa nini kanisa la Rumi linaomba msamaha? Wanaojua kuhusu mauaji haya, kwa nini? Kwa sababu watu walichinjwa ndani ya makanisa yao. Wakati watu wakikimbia huko, wakikimbilia ndani, labda pengine kwenye makanisa tutapata unafuu. Walipoingia makardinali ndio wa kwanza kufunga milango na kuwauza kwa wauaji wao, na wengi waamini wa Kiprotestanti waliuawa.
Na Rwanda ikaiambia kanisa Katoliki, lazima muombe msamaha kwa vile mlivyoshiriki katika mauaji haya. Na Papa Francis aliomba msamaha. Kwa hiyo sio tu vita na mauaji yaliyotokea bara la Ulaya, hata Afrika. Ajenda kubwa ni kupindua sehemu zote zenye wana matengenezo wa Protestanti wengi, kuwaondoa ama kuwapunguzia makali. Na haya yote yanafanikishwa na fedha zinazokusanywa na benki niliyowaambia inaitwa Federal Reserve System, ambayo inaonekana kama benki kuu ya Marekani na sio. Federal Reserve System, Marekani akitaka kukopa haendi kukopa Tanzania, haendi kukopa, anakopa kwenye Federal Reserve System. Yaani eti Tanzania inataka kukopa afu ikope kwenye benki kuu ya nini? Yaani wewe ni nchi una benki yako kuu afu unaenda kukopa kwenye benki yako, yani benki ya serikali. Hivi inawezekana? Haiwezekani. Yaani sasa wewe una kibubu chako unatunza hela alafu baadaye unaenda kukopa kwenye nini? Kwenye kibubu, alafu kibubu kinakuwa kinakudai. Federal Reserve System sio benki ya Marekani, na inaidai Marekani trillions of money. Benki hii ni benki inayoendeshwa nakwambia na Rothschild wa hazini, treasurers wa Vatican. Na huyu Assistant General Jesuit mwaka 1824 katika kikao chao cha siri, nina nukuu kutoka katika kitabu cha Vatican Assassins, anasema ya kwamba katika kutekeleza mipango yao, katika mipango iliyokubaliwa katika baraza la Trenti, kwa kimiujiza walitimiza mambo mengi yaliyoongozwa kimasonikali, kifrimasoni, ikiwemo kuangusha uchumi, economic depressions, ikiwemo medical inquisition, mauaji ya kitabibu, yani kwa kutumia sumu mbalimbali, genocide in 20th century, mauaji haya ya kigenocide kama ya Rwanda na maeneo mengine, watu wengi wanauawa kwa wakati mmoja. And 20th century war, na vita vingi vya karne ya 20, anasema vilikuwa vikifadhiliwa na benki ya Federal Reserve System, benki ambayo ni kubwa kuliko benki zote duniani. Sio maneno yangu, maneno ya Assistant to Jesuit General. Kwa wenyewe wanaeleza namna ambavyo walitumia fedha hizo kukamilisha hicho ambacho Daniel alikiona, mapinduzi katika nchi nyingi. Na Ellen White niliwasomea anaandika katika ukurasa wale wa 147, Great Controversy, Majesuit kwa haraka sana walijitandaza katika nchi yote ya Ulaya, na kila mahali walipokwenda pakafuatiwa na kufufuliwa. Kwa nini? Kwa hiyo kazi hiyo ya kimapinduzi ilikuwa ni kazi ya kufufua tena upapa ulioangamizwa. Ndio Daniel anaona nchi nyingi zikafanya nini? Zikapinduliwa. Sasa nataka tuangalie hiki kitu, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake. Kabla sijaenda katika hizo nchi, nataka tuangalie mkono wa Rumi ni upi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 11, Biblia inatuambia Marekani itabadilika na kunena kama joka. Wakati huu wa kunena kama joka ndio wakati ambapo Marekani mapinduzi yatakuwa yamekamilika, kwa sababu wakati huo Biblia inatuambia naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye afanya dunia yote na wakao ndani yake wamsujudie yule mnyama wa kwanza ambaye jela lake la mauti lilipona, na akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wafanye nini? Kwa hiyo Marekani anatumika kama mkono wa Rumi kuifanya dunia yote isujudie nini? Mamlaka ya mpinga Kristo. Kwa hiyo mkono wa Rumi, Rumi hafanyi kazi moja kwa moja akaonekanika hivi. Ndio maana wengi hawajui kwamba nyuma ya pazia Rumi inaendesha dunia, kwa sababu haifanyi kazi kwa kuonekanika, inafanya kazi kupitia vyombo vyake. Sasa Biblia inatuambia wakati huu wa mwisho Marekani inakuwa mkono wa Rumi kuifanya dunia kuisujudia mamlaka gani? Ya Rumi.
Na hivyo tuliona kufanya huku kwa sanamu ya mnyama ni wakati ambapo serikali ya Marekani itakuwa imetengeneza sheria ya Jumapili. Ellen White katika Testimony to the Church volume ya 6 ukurasa wa 18 anaandika, anasema Amerika, nchi yenye uhuru wa kidini, itakapoungana na upapa katika kuzitenda jeuri dhamiri za watu na kuwalazimisha watu kuiheshimu sabato hii ya uongo Jumapili, hapo ndipo watu wa kila nchi ulimwengu watakapoongozwa kufuata mfano wake. Kwa hiyo sheria ya Jumapili itaanzia wapi? Itaanzia wapi? Narudia tena, sheria ya Jumapili itaanzia wapi? Marekani. Katika baadhi ya nchi sasa hivi kule Ulaya wameanza kupitisha sheria ndogo ndogo za Jumapili, kuzuia watu kwenda kununua siku ya Jumapili, maduka, sheria za kukataza maduka kufungwa. Lakini sheria itakayohusisha kulazimisha watu kufanya ibada siku ya Jumapili itaanzia wapi? Kwa mujibu wa Roho Nabii. Na baada ya Marekani dunia nzima itafanya nini? Itafuata. Na itafuataje? Itafuata kwa Marekani kutumika kama mkono kulazimisha dunia yote. Anasema aifanya, kulazimisha dunia yote kufanya matakwa hayo ya Rumi. Sasa Biblia inatuambia lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake. Sasa nataka niende mbele kidogo, flash forward, hafu nitarudi flashback katika somo langu la leo. Tuendelee kidogo. Lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake. Yaani sasa hapo anazungumza, kumbuka tayari Marekani imeshapinduliwa, nchi nyingi zimepinduliwa, na sasa Marekani inatumika kama mkono wa Rumi. Tuko pamoja? Nataka nirudie vizuri hapo, twende pamoja ili uunganishe matukio haya. Wangapi nimewaacha? Wangapi tuko pamoja? Akumbe tunaenda vizuri. Sasa hebu mtu mmoja asome Danieli 11 fungu hilo la 41. Nataka alisome ili nikazie tena hapo. Danieli 11 fungu 41. Nataka uelewe vizuri hiyo sequence ya matukio.
Anasema tena ataingia katika nchi hiyo ya uzuri,
Aha. Ataingia katika nchi ya uzuri. Tumeona ni kuingia katika kuinfiltrate taifa gani? La Marekani na kulipindua. Aha.
na nchi nyingi zitapinduliwa.
Tumeona hiyo nchi nyingi kupinduliwa. Maana ya kwanza nchi nyingi kupinduliwa ni kupindua taasisi za kidini, mashule, hospitali, taasisi zote za Kiprotestanti zikapinduliwa. Lakini maana ya pili ya nchi kupinduliwa ndio mapinduzi ya nchi zilizo za Kiprotestanti kupinduliwa. Alafu
Lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake.
sasa tunaona nchi hizi zitaokolewa na mkono wake. Mkono wake tumejifunza katika nyakati hizi za mwisho, nchi gani itakuwa mkono wa Rumi kutenda mapenzi yake? Marekani. Tuko pamoja? Sasa tunaambiwa Marekani, sasa tumejifunza Marekani itaanza lini kuwa mkono wa Rumi? Wakati sheria ya Jumapili itakapopitishwa wapi? Ndipo itakuwa mapinduzi yamekamilika na Marekani itaanza kazi ya kuwa mkono wa Rumi effectively, kulazimisha dunia yote kufuata nini? Kufuata sheria ya nini? Ya Jumapili. Kwa hiyo hapa neno linaloendelea baada ya hapo sasa, naenda flash forward, maana Biblia imeandikwa, imeenda hapa, imeturukisha kwenda wakati baada ya sheria ya Jumapili. Lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake. Sasa huu ni wakati ambao tayari sheria ya Jumapili imeshafanywa nini? Imeshapitishwa. Maana tayari hapo Marekani inatumika kama mkono wa Rumi. Tuko pamoja? Asante. Sasa tunaambiwa nchi hizi zitaokolewa na mkono wake: Edomu, Moabu na wakuu wa wapi? Waamoni. Neno wataokolewa ni neno la Kiebrania malat, ambalo maana yake ni kuwa huru, kutoroka, masalio, wakimbizi ama kutoguswa na anaposema ama kutoguswa, na nukuu hiyo ama tafsiri hiyo unaweza ukaipata katika vitabu vya Strong Exhaustive Concordance, lexicon hizi zenye tafsiri ya maneno ya Kiyahudi na Kiyunani yale ambayo yametumika katika Biblia. Kwa tunaambiwa nchi hizi zitakuwa huru, zitatoroka, zitakuwa masalio, zitakuwa wakimbizi, hazitaguswa. Mambo hayo yanamaanisha nini? Kwanza tuangalie haya mataifa. Taifa la kwanza limetajwa Edomu. Taifa la kwanza limetajwa taifa lipi?
Taifa la pili lipi? Na la tatu ni nini? Waamoni. Mataifa haya ni yapi? Katika kitabu cha Mwanzo 25:30 Biblia inatuambia Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake nani? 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 Esau jina lake lingine lilikuwa jina lipi? Edomu. Narudia tena, Esau jina lake lingine liliitwa jina gani? Na Esau anahesabika kama ndiyo baba wa Waedomu wote. Na Esau tunaweza kumtaja kama mtu ambaye alijua sheria na kanuni za Mungu, lakini ambaye hakutaka kuyafanya maisha yake yaambatane na sheria hizo. Yeye alilemewa na shughuli za ulimwengu. Sasa anawakilisha taifa hilo, ama hiyo ndio sosi ya taifa la Edomu, Esau. Sasa tuangalie mataifa mawili yaliyobakia ambao ni Moabu na Amoni. Hawa mataifa asili yao ni nini? Mwanzo 19:30-31. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani kwa binti zake wawili na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Fungu la 36 mpaka 38 la Mwanzo hiyo 19. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akamzaa mwana akamwita jina lake Moabu, na ndiye baba wa Moabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benyamini, huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo. Kwa hiyo tumeona asili ya mataifa haya. Tumeona asili ya Edomu kuwa baba yao ni Esau. Tumeona asili ya Wamoabu kuwa ni mtoto mkubwa wa Lutu. Alizaa mtoto aliyeitwa Moabu kwa kumlewesha baba yake na kumwingilia, alimbaka baba yake. Na wakati wa Amoni ni watoto wa binti mdogo wa Lutu ambaye naye alimbaka baba yake. Mataifa haya matatu, wapendwa, yalikuwa kama mwiba katika taifa la Israeli, kiasi cha kwamba ikafikia hatua Mungu akasema wasiingie katika kusanyiko la watu wa Mungu. Biblia inatuambia katika Kumbukumbu la Torati 23:3 na 4, Muamoni wala Mmoabu wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele, kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwalaki kwa chakula wala maji njiani, kwa kuwa walimwajiri juu yako Balaamu mwana wa Beori kutoka Pethori iliyo Mesopotamia aje akuapize. Unajua hawa Waamoni, wa Moabu na Waedomu ni ndugu za Waisraeli, si ndio? Kwa sababu Esau ni ndugu wa Yakobo. Yakobo ndio Israeli. Moabu na Amoni ni watoto ni wajukuu wa Lutu. Lutu ni ndugu wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa haya mataifa ni ndugu wa Israeli. Lakini wakati Israeli kutoka Misri walipokutana jangwani, badala kuwalaki kwa maji na chakula, ndugu zetu wanapita wanaelekea nchi ya Kanaani, waliwafanyia fitna, wakataka kuwaangamiza. Na hivyo historia ya Biblia ya Agano la Kale hueleza jinsi ambavyo makabila ama mataifa haya matatu yalivyokuwa mapinzani kwa taifa takatifu la Mungu, Israeli na Yuda. Ni mataifa yaliyokuwa yakiabudu sanamu na yenye udhalimu mwingi. Lakini jambo la kushangaa, Biblia inatuambia Gabrieli anasema kuwa wakati wa mwisho yataokolewa tena mikononi mwa utawala wa mfalme wa kaskazini. Nauliza swali, je, hivi leo bado kuna taifa linaitwa Edomu, Moabu na Amoni? Amna, si ndio? Kwa hiyo maana yake hawa makundi matatu, mataifa haya matatu yanawakilisha kundi fulani katika wakati wa mwisho ambao kundi hilo litaokolewa hasa baada ya kupitishwa kwa sheria ya Jumapili kule wapi? Wangapi bado tuko pamoja? Yes, ninapenda nikifundisha ninakwenda na watu. Sasa Biblia inatuambia na Gabrieli akazungumza, anazungumzia juu ya wakuu wa watu wa Amoni. Sasa hao wakuu wa watu wa Amoni, neno la Kiebrania lililotumika hapo ni Reshith, ambalo maana yake Ni mwanzo bora, mkuu, malimbuko ya awali ama malimbuko ya kwanza ama mzaliwa wa kwanza. Sasa maana ambayo ninaona ina fit kwenye hii narrative ni malimbuko ya kwanza. Malimbuko ya kwanza katika Biblia inapotamkwa, mara nyingi malimbuko ya kwanza ilikuwa ni sadaka inayopelekwa kwa nani? Kwa nani? Kwa Bwana. Na hata fufuka waliitwa malimbuko ya ngapi? Ya kwanza, kwamba ndio sample ya kwanza ya wale watakaofanya nini? Watakaofufuliwa. Sasa tunaambiwa mataifa haya matatu ni malimbuko ya kwanza. Utasema una maana gani? Twende kitabu cha Isaya 11 fungu la 11 mpaka 14, tusikilize Biblia inasema nini. Na itakuwa katika siku hiyo, yaani wakati ule wa mwisho, Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili. Sikiliza, niliwafundisha siku ya kwanza ya kwamba Mungu alianza kazi yake kwa kumwaga nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoitwa mvua ya vuli, si ndio? Na nikawaambia alianza kwa mvua ya vuli na atahitimisha kazi kwa maonyesho makubwa zaidi yaliyopewa jina ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha mvua gani? Ya masika. Sasa Isaya anapozungumza habari za Bwana kunyoosha mkono wake mara ya pili, anazungumza wakati huo ambapo nguvu hii ya mvua ya masika, Bwana atakapotia nguvu yake, kazi yake nguvu kwa mara ya pili kwa nguvu kubwa zaidi. Na anasema wakati huo atafanya hivyo ili ajipatie watu wake watakaofanya nini? Watakaosalia. Sikiliza hii lugha ya Biblia. I like the Bible. Biblia inatuambia hivi, kuna wakati unakuja mbeleni, Isaya anaonyeshwa, ambapo Bwana atatenda tena kazi kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya pili. Prophetically, kazi tumeona ilianza mara ya kwanza na mvua ya masika wakati wa Pentekoste, na itahitimishwa kwa mara ya pili na mvua ya nini? Ya masika, ambayo tulisema mvua ya masika itamwagwa baada ya tangazo gani? La Jumapili kule Marekani. Na anasema Bwana atakapokuja mara pili atakuja ili ajipatie watu wake waliofanya nini? Waliosalia kutoka wapi? Sasa hivi tunaendelea kufanya injili, tunaendelea kufanya injili, lakini sio wote watakaookolewa. Wapo watakaosalia ambao baada ya sheria ya Jumapili ndio watakapofanya nini? Watakapookolewa. Wangapi wananielewa? Yaani wako watu leo katika taasisi za kidini mbalimbali zisizo Waadventista wa Sabato ambao Mungu hataruhusu wajiunge na kanisa sasa hivi, kwa sababu pengine wakija wataondoka kwa sababu ya madudu watakayokutana nayo. Nimesema nini? Kwani wangapi tunawabatiza na wangapi wanabaki? Wanakuja wanakuwa disappointed. Wanadhani watakatifu, watu watakatifu. Anafika tu mzee wa kanisa aliyooa anaenda kumtongoza. Anasema sasa nimeenda wapi? Anarudi kule alipotoka. Hayo mambo yapo hayapo? Sasa wako ambao Mungu amejisazia, ambao hawataingia kanisani sasa hivi, ambao wataingia baada ya tangazo la sheria nini? Ndio Isaya anaonyeshwa, anasema watu wake watakaofanya nini? Watakaosalia, naye atawatwekea mataifa bendera, atawakutanisha watu wa Israeli waliotupwa, atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika kutoka katika pepo nne za nini? Za dunia. Kumbuka hii ni prophetic language. Hapo sema watu wa Yuda, sio necessarily ilikuwa Yuda ile ya kwanza. Unabii huu unaweza kuwa ni unabii wa kutimia mara mbili, kwa sababu katika Biblia kuna unabii ambao unatimia mara mbili, ulihusu taifa la Israeli na utahusu Israeli ya wakati wa mwisho. Kwa Israeli ya wakati wa mwisho tulijifunza kwamba yeyote anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi anaitwa nani? Mwisraeli, na kuhesabiwa sawasawa na nini? Na ahadi. Na sio Waisraeli wote ambao leo wapo wapi? Kanisani. Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao hawapo katika zizi. Tunaelewana? Kwa anasema atajikusanyia mabaki ya Israeli waliobaki, waliomwamini kutoka katika nchi za dunia. Watanyoosha mkono, yani Mungu watanyoosha mkono juu ya Edomu, Moabu na wana wa Amoni, nao watafanya nini? Watafanya nini wapendwa? Kwamba hawa watu wa Mungu watafanya kazi hii kubwa ya Injili, watafika kwa watu wa Edomu, Moabu na wana wa Amoni, ambao watafanya nini?
Nao wataitii kitu gani? Injili. Sasa Mama White anazungumza nini? Katika kitabu cha Early Writing ukurasa ule 278 279 anasema Nabii Isaya anazungumzia watu watakaoitikia ujumbe wa kilio kikuu wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema, watumishi wa Mungu wakiwa na nguvu kutoka juu, wakihubiri ujumbe toka mbinguni. Roho zilizotawanyika katika dini mbalimbali zitaitikia wito, zitaharakisha kutoka makanisa yaliyohukumiwa kama Lutu alivyoharakisha kutoka wapi? Kutoka Sodoma. Kwa mataifa haya matatu yaliyotajwa hapa, yaani Edomu, wana wa Amoni na wa Moabu, ni watu kutoka mataifa mbalimbali, kutoka katika dini mbalimbali ambazo pengine leo ni waabudu sanamu, ambapo Mungu amejisazia huko, ambapo watasikia na kuukubali ujumbe wa marejeo mara baada ya kutangaza kwa sheria gani? Ndio maana mahala fulani Ellen White anasema tunatakiwa kugawa sana kitabu cha Tumaini Kuu. Kitabu gani? Kiwepo katika kila familia ya dunia hii, wakisome tu, ili sheria ya Jumapili itakapotimia, Mungu atamsha akili zao. Mliyasoma mambo haya mkayapuuzia, lakini sasa ona yameanza kutimia, na wengi watafanya nini? Wataokolewa na kuingia wapi, wapendwa? Kanisani. Wataokolewa na kuingia kanisani. Imebakia kama na dakika 6. Sasa Biblia hapo ilitu flash forward, ilitupeleka mbele wakati wa sheria Jumapili kisha tungwa, kwamba na kutuonyesha kwamba wako watu ambao bado wataokolewa. Sasa turudi nyuma kidogo. Kumbuka watu hao injili itachochea kasi wakati wa mvua hizo za masika baada ya sheria ya Jumapili. Sasa swali, sheria hii ya Jumapili itapitia ama kuna mchakato gani ambao Ellen White mtu wa Mungu ametueleza utakaofanyika ili kuifikisha dunia katika sheria ya Jumapili? Katika sura ile ya 172 ya kitabu cha Maranatha, nadhani wengi mnacho. Ngapi na kitabu cha Maranatha? Kilishawahi kuwa kesha la asubuhi wakati fulani. Katika sura ile ya 172 Ellen White anaandika akicomment katika Mathayo 24:15 16. Basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na ufahamu, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Sasa Ellen White ana comment kuhusu chukizo la uharibifu. Kumbuka somo langu linasema kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Sikiliza Ellen White anatuambia chukizo la uharibifu ni nini. Haitachukua muda mrefu ambapo kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa awali tutalazimika kutafuta kimbilio mahali palipopweke, kama jinsi majeshi ya Kirumi yalivyozingira Yerusalemu ikawa ishara ya kukimbia kwa Wakristo Uyahudini. Vivyo hivyo Marekani itakapotumia mamlaka katika tamko ya kulazimisha sabato ya upapa itakuwa onyo kwetu. Basi huo utakuwa wakati wa kuacha miji mikubwa, ikiwa pia ni maandalizi ya kuondoka kwenye miji midogo kwenda kwenye mashamba, kwenda kwenye nyumba za mapumziko katika maeneo ya upweke. Wapi? Milimani. Ama haionekanike? Milimani. Kwa Ellen White anatuambia kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu ni kutungwa kwa sheria ya Jumapili Marekani. Na anatuambia wakati huo ndipo ambapo itakuwa ishara kwa watu wa Mungu, kama vile ilivyokuwa ishara kwa wanafunzi wa Yesu wakati Israeli, Yerusalemu ilipozingirwa. Unajua Yerusalemu haikuangamizwa kwanza mwaka 700 AD baada ya Yesu. Israeli mwaka 67 kabla mwaka wa 70 AD, samahani sio 770 AD, mwaka 67 majeshi ya Rumi yaliizingira, lakini kwa namna isiyoeleweka wakapata dharura wakaondoka. Wale watu wa Mungu wote walikumbuka Yesu alisema, mtakapoona tumezingirwa ondokeni. Wakristo wote waliokuwa waaminifu wa Yesu, hakuna hata mmoja aliyeangamia mwaka 70 AD. Wote ishara ile iliwaambia kwamba Yesu alisema tukiona mji umezingirwa tuondoke, wakaondoka. Yesu anasema katika siku za mwisho, wakati Marekani itakapotunga sheria gani ya Jumapili, ndio itakuwa ishara kwa watu wa Mungu ya kutoka wapi?
Ya kutoka mijini. Kwa sababu gani? Tutaona baadaye mchana ya kwamba maeneo ya mjini maisha yatakuwa magumu sana kwa wale waaminifu wa Bwana, kwa sababu hawataweza kununua wala kufanya nini, wala kuuza. Kwa hiyo baadaye mchana ninaukaribisha, ambapo tutaangalia mpango mkakati wa kulisimamisha hili chukizo la uharibifu, na mpango huo unahusisha muungano wa makanisa. Jana tuliangalia kwa ukubwa, unahusisha vyama vya wafanyakazi, unahusisha sababu za kuenea kwa ufisadi na mmomonyoko wa maadili, na unahusisha pia sababu za kimazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi, yani global warming. Kwa hiyo ninakukaribisha mchana ambapo tutaona mchakato huu jinsi ulivyoelezwa na Roho unabii, namna ambavyo sheria ya Jumapili itapokelewa na kufanywa. Na kisha tukishaona chukizo la uharibifu, tutarudi katika Daniel 11 fungu la 43 kuona matukio yatakayoendelea baada ya sheria ya Jumapili kusimamishwa. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.